Mshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema na ulinzi wake ambao umezidi kuwa mwema katika maisha yetu sote. Na leo ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa, ninayo maneno machache kwa ajili yako unayenisikiliza na kunitazama. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tushare kwa siku ya leo. Jambo hili ni siku za kuzaliwa kwetu. Siku za kuzaliwa kwetu ni siku muhimu katika maisha yetu, japo kuna mambo ambayo tunapaswa kuiangalia kwa umakini sana. Kuna swala la zawadi ambalo limekuwa ni kawaida katika siku hizi za kuzaliwa, lakini wazi na ukweli ya kwamba katika siku hizi za kuzaliwa, zawadi si mpango wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu yatupasa kutafakari ukuu wa Mungu, ni kwa namna gani Mungu ametulinda tangu tulipozaliwa hadi wakati tuko hai, ni kwa neema tu za Mungu wetu. Na hivyo sisi tunapaswa turudishe shukurani kwa Mungu kwa kumtolea sadaka kwa sababu ya ulinzi wake. Hata hivyo, wazazi mnaonisikiliza na ndugu jamaa na marafiki, yapaswa tuwajengee mazingira watoto wetu kufahamu ya kwamba wao wanapaswa kumheshimu Mungu katika siku za kuzaliwa. Wazazi, ni washauri na niwape wazo hili ya kwamba si wakati mzuri sana wa kumpa zawadi mtoto wako wakati wa kuzaliwa. Ni wakati wa kumjengea mazingira yeye arudishe shukurani kwa Mungu, aidha kwa kutoa sadaka, kwa sababu ni Mungu tu anayemwezesha na ndiyo maana yeye yuko hai. Unayenitazama na kunisikiliza, itakuwa jambo la msingi sana na itakuwa ni jambo nyeti kumjengea mtoto wako mazingira hayo, na kwa kufanya hivyo itamsaidia mtoto wako kukua akijua ya kwamba uhai wake ni kwa sababu ya Mungu na wala si kwa akili. Nikusihi mzazi na mtazamaji unayenifuatilia kujua wazi ya kwamba yapasa utoe elimu hii kwa mtoto wako, itasaidia katika maisha haya na maisha yajayo pia. Jambo la msingi kwako unayenitazama na kunisikiliza ni kwamba katika siku zetu za kuzaliwa si siku za furaha tu, ni siku za kutafakari kwa kina sana maisha yako tangu ulipozaliwa hadi sasa uko hai kwa sababu ya Mungu. Kwa sababu hiyo inakupasa tafakari umeishi maisha gani tangu wakati wa kuzaliwa na mpaka sasa uko hai. Kuwa hai kwangu, kuwa hai kwako ni kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Hivyo ya kupasa kurudisha shukrani kwake, ukae maisha ambayo yanakufanya utafakari ya kwamba unao wajibu mkubwa wa kuwa karibu na Mungu. Katika kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 18 kuna ujumbe nyeti sana ambao utakuwa msaada kwako leo. Unasema ya kwamba nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Katika siku zetu za kuzaliwa ziwe ni chachu kutafakari ya kwamba nilitoka tumboni kwa sababu gani? Nilizaliwa kwa sababu gani? Je, kwa nini naendelea katika maisha haya, maisha ambayo wakati mwingine hayampendezi Mungu? Siku zetu za kuzaliwa zitusaidie, zikusaidie, zinisaidie kuishi maisha yanayompendeza Mungu, tukitafakari ulinzi wake tangu tulipozaliwa hadi wakati huu ambapo tu wazima. Jina la Mungu litukuzwe tunapotafakari haya katika siku zetu za kuzaliwa.
Safiri salama.